Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi nimekuja hapa kutoa shukrani zangu kwa Mungu, namshukuru Mungu sana katika hii wiki. Hii wiki mimi huwaga nikitoka kazini napendaga kupanda usafiri wa bodaboda, ila nikienda ila mara nyingi pikipiki napendaga sana pikipiki kutoka Kariakoo mpaka Gongo la Mboto. Lakini juzi wakati tumepanda pikipiki ndio tunatoka pale Kariakoo tukakutana na pikipiki mbili zimepata ajali. Nikawa namtania dereva wangu nikamwambiaje, unaona tumeshana watu wawili hapa wamepata ajali, kuwa makini na sisi tusije tukapata ajali. Akanicheka akaniambia, mimi wewe, mimi ni bingwa kwenye pikipiki. Nikamwambia sawa. Tumeshuka daraja pale Tazara, tumemaliza kushuka ile daraja hapa kutoka mtaa hapa Mchicha, kuna movement pale nyingi sana za malori. Basi dereva ikawa anakwepa ili aingie huku kwenye hii njia inatengenezwa mwendo kasi, alienda kugonga yale machuma yale ambayo yalikuwa barabarani yale, bodaboda wangu ndio.
Bodaboda.
Muda huo mimi ninapendaga kuwekaga bluetooth, nasikilizaga nyimbo. Muda ule nilikuwa nimezima, baada ya kutaka kutokea ile ajali nikaa nimeplay wimbo mmoja unaimbwa, umeketi mahali pa juu mbinguni. Dereva wangu hakuumia, kilichoumia ni chuma tu. Tukanyanyuka tukaendelea na safari. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa hilo.
Makofi na vigelegele kwa ushuhuda huo, amemwamsha.
Lakini pia napenda kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ananipigania. Katika watu ambao wana vita, mimi nina vita. Nina vita na adui yangu mkubwa yuko katika familia yangu. Ninamjua. Ogopa sana jambo linatokea usiku, Mungu anakuonyesha katika ulimwengu wa roho, alafu asubuhi yule mtu anajidhihirisha mwenyewe. Jamani, Mungu ni mzuri. Mungu ni mzuri sana. Na kama Mungu anakupenda anakutendea yaliyo makuu, na wewe mpende, mtendee Mungu yaliyo makuu na anayostahili. Kwa hiyo kwa hilo mimi namshukuru Mungu sana, ananipigania. Waga nikipatoka na hizo shida napendaga sana kusoma katika Zaburi 35 mstari wa kwanza. Huwa ni neno langu sana nalipenda kwa jinsi Mungu anavyonipigania. Nayo inasema, E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, uishike ngao na kigao, usimame unisaidie, uitoe mguu kuwapiga wanifuatiao, uwainue nafsi yangu, mimi wokovu wako. Huwa napenda sana hilo neno na linanisaidia, na nina imani kabla sijaingia 2025 kwa neema ya Kristo ambayo iko juu yangu, kuna kitu Mungu anaenda kufanya mbele ya adui yangu.
Makofi jamani. Ndio maana tumeandaa maombi haya. Njoo utete na Mungu. Yesu anasema, Bwana, pigana nao wanaopigana nami, teta nao wanaoteta nami, usimame unisaidie. Bila sababu wamenichimbia shimo. Njoo utete nao, sema amen. Mungu akubariki sana. Yeah.
Na pia nilimuomba baba, yaani kuna siku tulikuwa hapa ya ibada kabla ya harusi ya Mchungaji Veronica, nilikaa pale nika pastor anahubiri, nikaa nasemeshwa rohoni kuhusu swala la wageni, kwamba kwa sababu niliendaga kanisa fulani nikakuta wanafanya hicho kitu, wana ustaarabu kwamba baada ya ibada wanakarimu wageni wao, baada ya kishaisha wageni wanaambiwa wabaki, wanapatiwa vya kupatiwa. Na mimi nikamwomba mchungaji, nikamwambia mchungaji, naomba unipe na mimi fursa ya kuwakarimu wageni wetu waliotembelea katika kanisa letu kila siku.
Makofi ya shangwe na vigelegele. Hizo zinaitwa fursa tenda za kiroho. Sema amen. Sema tena amina. Ya wageni wote mliofika msiondoke kwanza. Mtakaa kidogo pale, alafu mchungaji Vero ataongea na nyinyi, alafu mtapata kitu pale. Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Na sadaka kama hizi huwa zina nguvu sana, ambazo unasikia ndani zikizungumza. Sema tena amen.